Have come to the defense of Governor Johnson Sakaja, who has in the recent times been criticized over plans to relocate matatus from the city center. The youth leaders from 17 constituencies spoke in Nairobi during an event to celebrate ODM leader Raila Odinga's 78th birthday. They have faulted Deputy President Rigathi Gachagua for his attacks on the governor, saying Sakaja should be given a chance to deliver on his promises to Nairobi residents.
Gachagua anataka kuwa governor, aresign, akuje tumchague ama simame na mtu tuone kama atashinda atakuwa governor Nairobi. Wachia Sakaja kazi yake afanye, alichaguliwa. Na Sakaja hakuchaguliwa na kabila moja. Sakaja alichaguliwa na kabila zote Nairobi. Na tunasema hivi, kama Sakaja anasema kuna sheria zinafaa zifanywe na ziwekwe Nairobi, tafadhali Gachagua, wacha sheria ifanye kazi yake Nairobi.
Sisi kama vijana, sisi ndio tulichagua Sakaja kama gavana. Na sisi kama vijana wa Nairobi, haswa vijana wa ODM, tuko karibu vijana 500,000 katika hii Nairobi.
Correct.
Na Rigathi akitaka kuona moto, ataona hiyo moto. Tutatoka kama vijana na tutaita vijana wote katika Nairobi na tutaandamana. Tutaandamana hadi Rigathi Gachagua arudi kwao.
Vijana hawana kazi, wasichana hawana kazi. Sasa tukishinda maneno ati sijui deputy na governor wanasumbuana, Nairobi itasonga mbele aje? Sisi kama mavijana tumechoka, tunaumia, hatuna makazi. Sisi tunabishana hapa chini, tunakaa tunataka kujua kwa nini governor anabishana na deputy, na at the end of the day sisi ndio tunaumia.
Mimi kenaweza ambia Gachagua is just simple. Kama anataka kuwa governor wa Nairobi, akuje Nairobi akuwe governor.
Hiyo ni wisdom.
Awachane na nani? Sakaja. Sakaja is not tribal leader. That's why unaona Sakaja anafanya job na all tribes na all parties, isn't it?
Yes.
Because Nairobi is a what? A cosmopolitan area, county.
And plans are underway to boost business between Kenya and Germany through trade.